Shukran sana, shukran sana.
Asante, asante Mr. Mnaku.
Huyo ni Mr. Mnaku, ni speaker. Mimi nashukuru nimewaelewa hawa watu wawili ambao wamezungumzia issue ya leadership. Lakini kuna kitu madam aligusia mwanzo kabisa, topic ya kwanza akazungumzia set priority, sifa kwenye sifa za kiongozi. Sasa kiko sehemu zote mbili kwenye maelezo, lakini alizungumzia kitu akasema leadership style.
Yes.
Ambayo akasema inabidi ujue wewe mfumo wako wa uongozi uko katika muktadha upi, kama dikteta, democracy na vitu vingine. Na alienda sehemu moja tulijadili hapa, mjadala ulileta shida sana. Nadhani alizungumzia masuala ya sijui sanguine, sijui
Sababu melancholy na phlegmatic.
Ehe, ya. Sasa ambao ilileta kidogo shida kipindi kile kwamba wakati unachagua mchumba inatakiwa uangalie huyu mwanamke ana tabia yuko katika group lipi. Sasa kwenye leadership style nitatamani sana next time tuzungumzie hizi style, kwa sababu nimesoma kitabu kinaitwa The One Minute Manager. Yule kijana alikuwa anamtafuta manager ambaye ni bora.
Sawa.
Manager yule, kuna manager anaamini yeye wakati pale ana manage, lakini anaamini yeye ni leader. By the way, anakuwa ni leader kwa nafasi fulani, lakini kuna mienendo ya leader ya mtu anaye lead na manager. Wakati mwingine kwenye kampuni inapendeza, unaweza kuweka hata viongozi wawili ambaye yupo kiongozi alafu yupo manager. Ehe, hawa ni watu wawili tofauti, ila ni kama wana mahusiano. Sasa katika mfumo yule bwana alivyokuwa anamtafuta good leader, ndo akakutana na hawa watu hawa good manager ambaye ni bora, akakutana na kwenye hii leadership style, mfumo wanavyoongoza, dictator sijui nani nani.
Sawa.
Sasa mwisho wa siku yeye akatoa ambaye ni sahihi kwake yeye, akamuita One Minute Manager. Nitashare hicho kitabu cha The One Minute Manager, ni kizuri sana. Lakini hizi leadership style hizi nadhani inatakiwa kuja kuzifanyia kazi. Ehe, mimi sina swali. Of course nimefurahi sana. Ya, mwenye swali au Mr.
Labda mimi mwenyewe
Gasto ongeza kitu wakati mwenye swali anajiandaa. Yeah.
Mnaku, kwanza ni kushukuru na kweli we ni speaker na sauti yako kweli inajieleza, inajitosheleza.
Sawa sawa.
Kuna sifa moja ya tunazungumzia leadership ni business.
Leadership via business.
Of course. Kuna kitu umekigusia hapo, kuna pointi moja imesema jua udhaifu wako.
Sawa sawa.
Inakuja kubainisha kwenye ile ambayo inazaa swali kwamba kwa nini biashara, kampuni nyingi au taasisi nyingi zinakufa. Tunaweza tukawa na mameneja wazuri kabisa kwenye biashara zetu au taasisi zetu, si ndio hivyo? Mapato tunasimamia vilivyo vyema, lakini kati ya meneja au yule mmiliki wa taasisi husika au kampuni husika asipogundua udhaifu wake juu ya biashara ile anayoisimamia au biashara yake anayoimiliki, biashara lazima iende mrama. Tunapozungumzia udhaifu huu, nazungumzia udhaifu gani? Kuna kitu kinaitwa mahusiano kwenye kazi. Maana katika kazi tunakutana jinsia mbili tofauti, umeona, na kila mtu ana hulka. Tumezungumzia kwa habari ya kuendeshwa na hisia. Mimi nimebaini na nimejaribu kuona baadhi ya makampuni mengi yamekufa na yamepotea baada ya kuwa wale wasimamizi au mmiliki ameingia kwenye mahusiano na watu wa kazini mwake au wafanyakazi wake. Kwa hiyo ukigundua udhaifu ulionao kwamba wewe kuna kitu, kuna baadhi ya vitu fulani uko very strong, lakini nikiingia kwenye hii sehemu nadhani ni hatari sana. Inatakiwa ujiepushe, ukae mbali sana ili uendelee kuwa star eneo lile. Ndio kitu ambacho nataka nichangie mahusiano.
Yaani kwa hilo hata wacheza mpira wanaanguka.
Ehe, wanaanguka.
Wanaangushwa na tubinti tudogo tu sana.
Lakini pia niliwahi kusoma kitabu cha Robin Sharma, The Leader Who Had No Title.
Kimeshatumwa kwenye group na madam.
Okay.
Tuendelee.
Kimeshatumwa. Ila mimi nataka hard copy, nilikwambia nanunua.
Okay, haina shida, hadi copy we ipo.
Mimi nataka hard copy.
Ambayo haipo ni ile nyingine ya Mega Living.
Ni Mega Living hicho na nili ninachochananisha zaidi, okay.
Okay.
Nilichotaka ni kuzungumzia hapa kwamba kwenye maisha yetu ya kawaida na asili ya ulimwengu inavyotueleza kwamba mwanadamu ikiwa utaishi kwa ushindani, Yule mwanadamu ambaye ataishi kwa ushindani, kwa kuiga watu wengine wanafanya vipi, huyo ni lazima apotee mapema sana. Yuko kwenye hatari kubwa ya kuondoka ulimwenguni. Mantiki iko wapi kwamba ulimwenguni hatuishi kwa kushindana, lakini katika business tukitaka tuwe top up, tuwe juu, lazima tukubali ushindani. Nako hapo amezungumzia kwamba acha ushindani, ndio kitu ambacho nitaka na nini nikizungumzia. Sijajua labda ni kwa mtazamo wangu. Kwa mfano